Huna sababu ya kupata mashaka juu ya mambo yoyote ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, kwa sababu hakika Mungu atakufunika kwa neema yake, hatakupungukia, hatakuacha, atakwenda pamoja nawe, atakusaidia. Kwa hiyo usiogope chochote, usitie mashaka mahali popote, ujue hakika ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe kukutia nguvu, Mungu yuko pamoja nawe kukusaidia, Mungu yuko pamoja nawe kukupa neema na kukupa fadhili sawasawa na vile ambavyo anatoa ahadi zake katika neno lake mara kwa mara tunaposoma ya kwamba yeye yuko pamoja nasi kutusaidia. Kwa hiyo mapito yoyote ambayo unayapitia, ni kusihi sana moyo wako usizimie, roho yako isizimie, jitie nguvu, ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, hata kuacha wala hata kupungukia. Tunaandikiwa maneno haya katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20, sura ya 31 aya ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 aya ya 8. Biblia inasema hivi: naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Mungu anatoa ahadi nzuri ya muhimu kwa Musa. Anazungumza kwa kutia ushujaa ndani ya mioyo yao. Anazungumza kwa kuachilia neema na fadhili kubwa ndani yao kwamba Mungu hata waacha. Cha kwanza anasema atatangulia, maana yake anakwenda kuandaa njia. Kwa vyovyote ukiwa unasafiri na kuna watu walitangulia kwenye hiyo safari, unakuwa na amani, kwa sababu kama hakuna njia, kuna mahali watakuwa wamekusaidia kufyeka. Kama wao waliweza kupita, maana yake na wewe unakuja unaweza kupita vizuri. Kuanza jambo wewe mwenyewe pasipo kutanguliwa na mtu linakuwa na kazi kubwa. Lakini kama ukitanguliwa na mtu mbele, maana yake kunakuwa na wepesi na urahisi wa mambo. Mungu amekutangulia mbele yako. Mungu anakuandalia njia, anakutengenezea njia ya kufanikiwa. Kwa hiyo usitetemeke, usiogope, usifadhaike. Lakini jambo la pili anasema atakuwa pamoja nawe. Mbali na kwamba anatangulia mbele kuandaa kesho yako, kuandaa maisha yako, kesho ya watoto wako, lakini pia Mungu yuko pamoja nawe, anasafiri hatua kwa hatua na wewe. Na jambo la pili analolisema, hata kupungukia. Yako mahitaji unahitaji njiani, hata kupungukia, atatoa uhitaji wote unaohitajika njiani, atasimama na wewe, atakushika mkono ufanikiwe. Lakini jambo la nne analolisema hapa katika aya hii, hata kuacha, anasema wala kukuacha. Kwa hiyo hawezi kukuacha peke yako, uwe na uhakika hata mambo yanapogeuka, yanapokuwa magumu, yuko pamoja nawe, hawezi kukuacha. Alafu ndio anatuambia sasa sisi tuitikie ndani kulingana na haya mambo manne ambayo Mungu anatufanyia. Sisi tuitikie ndani, usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo unahitaji ujasiri ili kuyapokea haya mambo ambayo Mungu ameyaweka. Unahitaji kuondoa woga. Woga unaweza kukuzuia kujua kwamba Mungu amekutangulia. Woga unaweza kukuzuia kujua kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Woga unaweza kukuzuia ukaanza kuona kwamba utapungukiwa na utaachwa. Kwa hiyo anasema tusiogope, maana yake tuwe na imani, tusitie shaka ndani, kwa sababu yeye atatutendea hayo mambo makubwa manne. Wala tusifadhaike mioyo yetu, neema yake iko pamoja nasi. Kwa hiyo na wewe ujitie nguvu ndani, usiogope, ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, yuko kukusaidia, yuko kukushindia. Na tuombe. Mungu, ninakutukuza na kusifu. Asante kwa neema kubwa hii ambayo umeiachilia kwetu. Asante kwa ahadi yako ambayo unawaidia wana wa Israeli, unamwaidia Musa. Ahadi hii ni kubwa, ahadi hii ina mambo makubwa manne tumeyaona huko ndani, nasi tunaipokea e Bwana kwa imani, tunaipokea kwa imani, tunaipokea kwa imani. Kama ulivyosafiri na Musa na wana wa Israeli na Yoshua na wana wa Israeli, vivyo hivyo waweza kusafiri na ndugu huyu siku hii ya leo katika safari alizonazo za kibiashara, safari alizonazo za kufanikisha mambo kwenye maisha yake, safari alizonazo za malezi, unaweza kusafiri pamoja naye. Ninaomba hiyo neema yako iwe Juu yake Bwana, ukamfunike kwa nguvu ya kwako. Tangulia mbele yake, mtengenezee njia. E Bwana, uwe pamoja naye, umsaidie, umshike mkono. Lakini Bwana, umfunike kwa wingi wa neema yako, asipungukiwe chochote, asipungukiwe chochote, kwa jina na kwa damu ya Yesu. E Mungu, umsaidie e Bwana, pate kujua ya kwamba hautamwacha kamwe, hautamwacha kamwe, na neema yako iwe juu yake, aweze kufukuza hofu na woga ndani yake, aweze kuondoa mashaka yaliyo ndani yake, wala asifedheheke, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, neema yake iwe juu yako. Asante sana kwa kufuatilia vipindi hivi. Amen.